Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala khairu khalqihi nabiyina Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Ndugu viongozi wa msikiti, viongozi mbalimbali tuliopo, ndugu waumini wenzangu kwa jumla, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwanza ni ungane na nyinyi katika kumshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah, kwa kutujalia fadhila hii ya uzima tukasali katika ardhi hii tukufu ya msikiti huu. Tumshukuru kwa sababu tunaamini wako wenzetu wengine ambao walitaka walipate hili, lakini kwa dharura mbalimbali hawakulipata. Lakini tuna wenzetu wengine ambao hawana dharura yote na hili linawajibikia, lakini bahati mbaya hawakuja kulitimiza kwa sababu ama ya kupotea au kwa sababu ya kughafilika juu ya jambo hili. Kwa hivyo sisi tuliopata ni wajibu kumshukuru Mwenyezi Mungu kweli kweli kwa hili. Lakini la pili, leo ni siku ya Ijumaa, na Ijumaa tumefaradhishiwa kuwaidhiwa kwa kupitia hutuba mbili hizi ambazo alhamdulillah khatibu hapa katupa na katueleza, katupa darasa nzito sana. Kwa hivyo nadhani nisingependa nikatoa hutuba ya tatu, maana nadhani za leo ni ngapi? Ni mbili au vipi? Lakini niliambiwa nisalimie na kusalimia kwa sababu kuna wengine ambao hatujaonana siku nyingi, naziona hapa sura sijaziona siku nyingi. Alhamdulillah nimepata fursa hii kusimama hapa, nimeziona na mimi naamini mmeniona vile vile. Kuna wengine ambao wanasikia tu, wanasikia sauti wanaona, lakini leo maneno ya vijana tumeonana mubashara, au vipi? Mimi labda niseme moja katika dogo tu katika hili hili la hutuba. Tumeambiwa jambo kubwa sana, jambo la kuwa wa kweli. Na mimi naamini kwamba kuna ukweli wa maneno, kuna ukweli wa vitendo vile vile. Na hili ni muhimu sana. Ni muhimu sana kwa sababu hili ni katika miongoni mwa mambo ambayo kama Waislamu limetupotea na linaendelea kutupotea. La ukweli na yanayofanana na yanayoendana na ukweli. Ukweli katika kauli zetu, ukweli katika nyoyo zetu, ukweli katika vitendo vyetu, ukweli katika kutimiza yale ambayo tumekabidhiwa juu ya wenzetu, kuyatimiza kwa ukweli, kuyatimiza kwa dhati, kuyatimiza kwa uadilifu. Sasa unakuta kwamba haya yote siku hizi, ukweli na jirani zake, ukweli na ndugu zake, wote kwa kweli wanatupotea. Na wanatupotea kwa sababu gani? Wanatupotea kwa sababu haya tunayoambiwa, tulichoshindwa ni tafakuri, tulichoshindwa ni kuyazingatia. Mwenyezi Mungu, kama kuna jambo ambalo sisi Waislamu katupa neema kubwa sana, ni kukumbushwa. Neema kubwa aliyotupa ni kutuelimisha juu ya kutafakari, kwa sababu kukosa kutafakari ndiyo kunakopelekea haya mengine yote. Ukweli ukapotea, uadilifu ukapotea, utu ukapotea, ubinadamu ukapotea. Yakikupotea hayo, huo Uislamu utabakia wapi? Maana humo ndo mwakukaa Uislamu, au sio? Hizo ndio nyumba za Uislamu, kwa sababu hizo ndio nyumba za imani. Lakini sasa yote hayo yanatupotea. Ndio maana hapa katika dua Tunasoma leo kwamba inshallah uchaguzi uwe wa salama. Tunaomba sisi ambao tunakuja Ijumaa, tunasali sala, tunafunga, waliopata wasaa wamekwenda hija, lakini tunarudi tunaomba uchaguzi uwe salama. Na ni kweli lazima ufike pahala uombe, kwa sababu uzoefu ni kwamba uchaguzi haujawahi kuwa salama katika nchi yetu, na mwelekeo ni kwamba uchaguzi hauendi kuwa salama, ndio ukweli. Lakini uchaguzi huu wanaosimamia si wageni, si wazungu, tunaosimamia ni sisi, si ndio? Ni ndugu zetu, wengine wamo msikitini humu, wengine wanakwenda wamo leo wamejaa misikitini, ndio watakao kwenda kusimamia, si ndio? Lakini tunakwenda kuomba uchaguzi uwe salama. Ukilitizama jambo la uchaguzi ni jambo la kheri, na ni jambo jepesi kwamba mnatafutana kwamba jamani, tuna dhamana kusimamia jambo letu fulani, tunaona ndiye unayetufaa kusimamia nchi yetu, na wewe ndio unayetufaa kwenda kule baraza la wawakilishi ukatusemea, wewe ndio unayetufaa kwenda kwenye manispaa au halmashauri ukatusemea mambo yetu. Jamani, hapo kuna jambo kubwa, si ni jambo la kheri kwamba mmeamua kutafutana nani mmeona anafaa hawezi kuongoza mambo yetu. Na hili ni wajibu, kwa sababu kwa utaratibu tuliojiwekea, usiseme kwamba wewe uchaguzi haukuhusu, kwa sababu uchaguzi ndio utakwenda kumchagua mtu ambaye atakutungia sharia itakayokutawala ama ikupatie kijio au ikunyime kijio. Lakini sio tu katika suala la kijio, lakini atakwenda kukutawala ama imani yako isimame au iharibike, ndio atakayekwenda kutunga sharia. Wanaambia wenzangu, wanawakumbusha kwamba nchi hii Waingereza walipokuja, katika mambo ya mwanzo walioyafanya, walisimamia kukatungwa sharia ya kuanzisha rasmi mahakama za kadhi. Waingereza 1897 Waingereza wakasimamia kutungwe sheria ya kupambana. Wakati ule wazee wanajua, watu wakipenda hasa tembo kali, wakasimamia ikatungwa sheria ya kudhibiti unywaji wa tembo kali kwenye nchi hii 1907. Lakini baadaye wakaja kutunga sheria 1919 ya kudhibiti unywaji wa hii pombe kali, na ile sheria ilikuwa kali sana, maana hata raia wao, kwanza ni raia wa Kiingereza ndio walikuwa wakiruhusiwa kunywa pombe nchi hii, ile pombe kali, na akiinywa baada ya kupata kibali maalum. Ndio sheria ilivyokuwa inasema. Ulikuwa huruhusiwi kutembeza pombe ukaiweka kwenye gari bila lazima uifunike ukiipitisha mjini isionekane. Ndio sheria ilivyokuwa inasema. Lakini mwaka 64 mengi ya masharti yale yaliyowekwa na Waingereza yakaondolewa. Leo tuko wapi? Tunajijua sisi wenyewe. Nachotaka kukwambia tu kwamba unayekwenda kumchagua, kwendi kumchagua, labda pengine huamini kwenye uchaguzi, unaona labda mambo ya kidunia au vipi? Wapo wengine wanaoamini hivyo, lakini huyu ndio anayekwenda kutunga sheria itakayokuja ama kusimamisha au kuharibu imani yako. Tusahau hayo mengine yote. Jamani, Kizimbani Utazungumza Wete bila Kizimbani? Ati jamani, unaweza ukazungumza Wete ukiitoa Kizimbani? Maana Kizimbani ni katika mitaa asili ya Wete, au sivyo? Lakini leo Kizimbani iko wapi kiutawala? Siko Gando, au vipi? Aliyefanya hivyo ni nani? Ni wewe. Mlivamua msikitini, aliamua aliyekuwa na nguvu ya kitawala, au sivyo? Ndio katuletea kituko hichi ambaye wengine tumekwenda tukampa kura tukamchagua. Kwa hivyo ninachosema ni kwamba sasa hivi kwa ufupi kwamba leo tumefika pahala tunaomba uchaguzi uwe salama. Kwa nini? Na wakati ndio sisi Waislamu, ni sisi wenyewe, ni ndugu zetu, ni jamaa zetu, tunafika uchaguzi kuuana watu katika nchi hii ya Waislamu. Uchaguzi uliopita watu 21 wameuliwa. Na ameuliwa leo ukiuliza taarifa zao, aliuliwa nani? Serikali haina taarifa. Umesikia? Maana utaratibu leo ukimkuta mtu pale kafa, utamchukua ukazike? Lazima upite utaratibu, polisi waje, au sivyo? Lakini leo watu 21 wamekufa kwenye uchaguzi, lakini si polisi aliyekuja akauliza, wala akachukua taarifa, wala si serikali iliyokuwa na taarifa. Tumefika hapo tukiwa sisi wenyewe ndio tumejitawala. Mwaka 61 Juni yalitokea machafuko, watu 68 wakafa. Lakini serikali iliunda tume, wakajulikana waliouliwa akina nani, waliofanya makosa nani, wakashtakiwa na wakatiwa hatiani, na serikali ikachukua hatua kurekebisha sheria ili yale yaliyotokea yasitokee tena. Mwaka 61 wakati pana mkoloni hapo. Leo tupo wenyewe, au sio? Asokuwa Mtambwe atakuwa Chokocho, asikuwa Chokocho atakuwa Charawe, asikuwa Charawe atakuwa Makunduchi au Wanungu, au vipi? Lakini hapo ndio tulipofika. Na yote haya ni kwa sababu tumemsahau Mwenyezi Mungu, tunakumbushwa tumemsahau Mwenyezi Mungu, tumeipamba, tumepambiwa, tumeivamia, tumeikumbatia dunia mpaka imepita kiasi. Kama kwamba yale utakayoyachukua duniani, kama hapa duniani wewe ni kiongozi, mimi leo ni makamu wa kwanza wa rais, nikidondoka hapa makamu huu siendi nao hata kwenye ufuo, au vipi? Nikidondoka hapa umakamo hata kwenye ufuo siendi nao, hesabu inakwenda kuwa nyingine. Kwa hivyo inabidi hapa nijiulize, nikidondoka hapa mimi naenda kuingia kwenye kundi gani? Ashabul maimanat au ashabul yamin au ashabu shimali? Si ndio makundi Mwenyezi Mungu anaosema tutakwenda, au sio? Haya mawili ndio utakuwa umefanikiwa. Lakini hili la tatu ndio hasara, au sio? Ndio Mwenyezi Mungu anavyotuambia. Lakini hili la tatu ndio tulilolikumbatia sasa hivi Waislamu, ndio ambalo tumelikumbatia kwa sababu ya kukosa tafakuri. Kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema hili kundi la tatu, sababu kubwa ya kuingia hili kundi la tatu, walikuwa vipi walipokuwa duniani? Innahum kanu kabla dhalika mutrafin wa kanu yusiruna ala alhinsi alazim, Ndio sifa zao mbili kubwa, au sio? Kwamba innahum kanu kabla dhalika mutrafin wa kanu yusiruna ala alhinsi alazim, kwamba hawa wa hili kundi la tatu, hawa walikuwa wamezama kwenye anasa. Na anasa jamani, si lazima uishi nyumba ya dhahabu. Anasa ni unachokipenda tu kitakachokusahaulisha Mwenyezi Mungu. Na la pili kwamba mbali ya kupenda anasa, ndio maana wakadumu kwenye dhambi, ndio yaliyowapelekea wakaweko huku. Lakini ndio leo dunia tulivyoiona kwamba mtu anapambania, anapambana, anaua ndugu yake. Hawa waliouliwa 21 hawakuuliwa kwa sababu yoyote, lakini kuna mtu alitaka awe mkubwa. Leo tuna ndugu zetu ambao yuko tayari aache kazi yake ya halali ende akatafute ya haramu, maana utamsikia anakwenda kugombea akijua kwamba siendi kushinda, lakini kutaibiwa jimbo, nitapewa, nitakuwa mkubwa, nitakula chumo la haramu mimi na familia yangu na watoto wangu. Hatuliogopi hilo. Ni ndugu zetu, ni jamaa zetu, ni wenzetu, tunao misikitini. Hawapo jamani. Anajua kwamba mimi naenda kuchukua fomu hii, najaza, nagombea jimbo fulani, na mkikaa pembeni anawaambia wenzake, hawashasema hawa mara hii watachukua majimbo 5, nitapewa 100. Haramu. Yuko ile ile kwenye innahum kanu kabla dhalika mutarafin wa kanu yusiruna ala alhinsi alazim. Sasa beni waombe tu haya tunayoambiwa, Mwenyezi Mungu katuwekea mengi ya kuwaidhiwa. Haya tunayoambiwa tuyazingatie, tuyazingatie jamani. Maisha mafupi, tunaishi kwa sekunde. Hakuna anayejijua hapa kama ataishi baada ya dakika moja au mbili au tatu. Mwenyezi Mungu atupa neema kubwa sana Waislamu, kubwa sana. Tunaipiga vita sisi wenyewe, tunaisahau. Kwa hivyo mimi ndugu zangu nisema nisitoe hutuba ya tatu, lakini nisisitize katika yale tulioambiwa katika hutuba. Inshallah Mwenyezi Mungu atuwafikishe, tuzidi kuomba waliopotea ndugu zetu wanyooke, na Mwenyezi Mungu aokoe nchi hii, tuishi kwa salama. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Asante sana.